Kijana mtanakoti avangi koti amekuwa hapa ametulia hapa na kuambia anapigia Mungu saluti, maana ashakata tiketi ya kwenda mbinguni. Na tunasema kwa kawaida Yesu ameketi kwa kiketi na ako kwa mkono wa kulia kwa Mungu Baba. Kwa hivyo karibu sana ndani ya Life Garage. This is a segment that I'm telling you it's gonna be hot. And today's topic is about seasons. And today tuko na guest mnoma sana sana sana. He is a legend, I'm telling you, in this nation, in the gospel ministry. He's been doing great job. Ako hapa, I'm telling you, nataka tuweze kuzungumzia. Unajua Mbuvi amesema mambo yake pale, lakini nataka tusikie sasa kutoka kwa huyu mwenye legendary himself. Ukisikia tu hiyo introduction ya song yenye anaenda kutupatia sasa, you'll know who I'm talking about. I'm talking about the one and the only.
Ni Le Grand Pitson. Waliniambia Lingala poa nifunge mushipi juu ya tumbo na nijue kilingala eti peti lingala ya zamoke. Wakaniambia Lingala poa nionge katikati ya wimbo eti naongea na sina kitu ya kusema.
Hivi sina kitu ya kusema.
Ya uzima ni maneno ya uzima, ya uzima ni maneno ya uzima. Alionena Yesu ni maneno ya uzima, alionena Yesu ni maneno pam pam paka pam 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 pam.
Aliyonena Yesu ni maneno ya uzima. Pam pam bish. Unaona bezi yangu inakaa kweza. Unaget? So bro, karibu sana maze.
Hiyo.
Na unakaa smart bro.
Asante, asante, asante.
Hii inakaa by Nigeria vipi?
Thank you, thank you, thank you. Ah, hii si ya ni London man.
Ah, land ah.
Lakini lazima ziletwe hapo Biashara Street, tuchukulie hapo.
Biashara si tuchukulie hapo. Yeah, by the way. Juu unajua kwanza jamii ya Mombasa kwenda airport kuchukua huko ni noma sana.
Eh. Ah, ni noma, ni noma. Kabla ufike tena London uchukue tena urudi.
Chukulia tu hapa biashara. Mazee. Ah.
Wacha zikuje Biashara Street, tutachukulia hapo eh.
Tuchukulie hapo kwa biashara. Hapo kwa biashara.
Eh.
Karibu sana.
Asante, asante.
Maze, kuna hii topic maze tunazungumzia hapa leo. Seasons maze.
Seasons, seasons.
Seasons. Wakati ambao tunasema seasons as an established gospel minister, unajua umekuwa kwa hii game for long, people know you, we know you, or your foundation tunaijua bro.
Right. Right.
But there's somebody mwenye hajaelewa maana ya seasons. Juu Biblia inasema kama katika kitabu cha Ecclesiastes 3, kuna time for there's time for everything and season for every matter under the sun.
Yeah. Yeah. Everything. Yeah. Right. Right.
So kuna time yenye msee amesota mazee, alafu anadhania kama Mungu amemwacha.
Right.
Na pia kuna season zenye nakujanga msee akuwe na kakitu, lakini hiyo kitu inampata mazee inamsumbua sana.
Yeah. Right.
Yes.
Wacha nitazungumzia vitu tatu. Number one ni kwamba ukweli kuna seasons. Ya pili ni how do you come out of, how do you enter into the next season. Ya tatu ni ukiwa how to behave in a certain season. Wacha nianze na yes, it's true there are seasons. Kuna wakati ambapo msichana ni msingo, hana mtu anataka kumwoa. Alafu kuna wakati mwingine tena huo msichana vijana kama wa saba wanataka kumwoa.
Yes.
Alafu kuna wakati tena kijana amesota. Kuna wakati tena pesa ni mingi. Kuna wakati tena shamba haina mazao. Wakati tena mazao ni mingi sasa. Kuna wakati sasa mpaka industry ya maziwa hapa Kenya tulimwaga. It was season ambayo maziwa ni mingi. Seasons are there and we must, hata mahindi kuna wakati zinaharibika.
Hata mahindi.
Avocado kuna wakati mmoja hivi ni expensive. Na tena wakati mwingine zinaharibikia kwa nyumba.
Ukweli.
Sasa hivyo seasons ziko hivyo. Na lazima urecognize hiyo. Huwezi kaa ukifikiria it will always be winter or it will always be summer or it will always be fall or autumn. Vitu zo change na utabaki 23 forever. Kuna mtu sasa anatusikiza amefurahia ku 23 ana happen. Yeah, ako na wasichana kama watatu, ako na kakitu, ako kampo ama sijui ako wapi. Vitu life ina happen.
Na kagari.
Na kagari kasubaru. Hata baki hivyo milele. Kuna wakati hata mtoto wako akiwa class 1, wakati inafika aende class 2 sasa. Hiyo season imepita. So seasons are there. But acha nizungumzie number 2, which is so how do we come out from your season yenye uko to another one?
The next season.
Kwa process ambayo ni very systematic. Ni kitu because huwezi kaa tu ungoje, season yangu pia itakuja. So how do you calculate? How do you operate? Kuna 4 levels za awareness, because awareness ni important sana kwa season ya kujua mimi niko kwa hii season sahi na the next one ni hii.
Sana.
Awareness ni important. Kuna 4 levels za awareness. Level 1 ni unconsciously incompetent. We hujui kwamba hujui. Level 2 ni consciously incompetent, kwamba unajua hujui, Hiyo is a very good level because now you're ready for the next season. And then kuna level ambayo inaitwa consciously competent. It's a level of pride. Hiyo si mzuri because wewe unajua. Statement zako zote zinaanzangana, "Let me tell you something."
You know.
Zote eh. You guys don't know, let me tell you.
Unajua.
Sasa statement zako zote ziko hivyo. Ama unasikia mtu akisema wakati mna Bible study pale kwa Bible study, mtu amesema, "Wacheni nifunge hii maneno yote kwa kusema." Ah, tena bora wewe ndio unafunga kwani?
Wewe na bado tuna discuss, bro.
Sasa hiyo si tuna discuss. Tena imekuwaje wewe ndio unapeana the final word? Sasa hiyo inaitwa consciously competent. Unajua. But kuna level ingine ambayo inaitwa unconsciously competent.
Wow.
Yaani umefika mahali sasa wewe unajuanga tu, ukiongea watu wanasema, "Ah, hii ni wisdom." Lakini usemangi, "Wacheni niwapee wisdom."
Unatupea bila kutuambia unataka kutupatia.
Yani sisi ndio tunakwambia kumbe hiyo kitu umezungumza ni kitu ya wise sana.
Ukweli.
Once umefika hiyo level, na lazima kila mtu achukue hiyo route. Once umefika hiyo level ya yenyewe, kumbe sijuangi, you are ready for your next season. You are ready. At least imeanza. The next season kuna vitu lazima utafanya tatu. One, lazima upate mtu ambaye atakushika mkono. Two, lazima ujibadilishe wewe ndio season ibadilike. Hakuna season inabadilikanga kama mtu hajabadilika ndani.
I like it. Nakupata hapo.
Yeah. Three, lazima ujisubmit kwa Mungu.
Kujisubmit kwa Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Hiyo ndio shida kwa sisi wengi sana.
Wengi tuko na pride.
Hapo.
I'm the master of my own destiny, captain of my ship, pilot of my plane, decider of my own destiny.
Wow.
I'm the usher, pastor, congregant. We ni kila kitu bana. It is not good for man.
Mpaka matangazo.
We ndio kila kitu. It is not good for man to be all in one. Depend on other people. Lastly, wacha nizungumzie hiyo story ya season ni kwamba ishi ukijua season, awareness ya kujua hii season niko, kama nimesota, kuna wakati ndafika nikuwe na kakitu, na kama niko na kakitu, how can I save and invest? Ndio wakati ya njaa ikifika ipate nimejiekea, nimestock, nimejipanga.
Nimejipanga.
So watu wengi hawananga hiyo awareness. Season yao inakuja. Uzuri wa kujisubmit kwa Mungu ni nini? Anafungua macho yako, unaona opportunities, unaona, ah, this is my time.
Unaona venye yeye anaona.
Sasa season ya watu wengine, Bible inasema chance and time will be given to all.
All.
Yeah. Sasa kuna watu yao ilikuja, walikuwa na skills, they didn't see, they missed it.
They didn't see.
Na kuna wengine ilikuja wakaiwaste, na kuna wale ijakuja, washikilie tu.
Maze hapo kwa kushikilia wakati nakuja kwa ile tuongee ma youth, si ndio?
Yeah.
Kuna time especially madem, sawa?
Right.
Kadem kana kako 23, 23 hivi, 24, 25. Hapo unajua beauty ndio iko climax.
Iko climax.
Ndio from 26 inaanza itaenda chini automatically.
Yeye ndio kusema, hiyo time yeye ndio kusema.
Iye shape iko, figure iko, kila kitu.
Iko kila kitu.
Kuna machali saba wanakati udem.
Right.
Lakini ananiambia, "Guy, no, me I want a master's degree, sijui nataka PhD, alafu sijui ni nini."
Right. Right.
Then inafika maze udem anachapa 30, bro.
Anapunguza ile
Anapunguza zile za sijui tall, dark and handsome mpaka hata anaanza to any man so long as you are a man walking.
Yeah.
Then unapata udem amepoteza hiyo season kabisa, anakuwa prey item as a church.
Right.
What will be advice such kind of a person? Sai mwenye ako pick up ndio hii season isimpite.
Sons of Issachar were blessed because they knew seasons and they knew times. If you don't know this is my season to marry, and I can feel it in me, I can feel it, I know. Sawa. Many men will be asking you na unakataa wote. Season itapita. Kila kitu iko na wakati wake. Sasa utajipata uko nyuma sana. Your friends wale walikuwa wanakukatia katia, si walioa wote? Sasa utakubali bwana ya mtu? Si utakuwa unaishi kwa dhambi?
Yeah.
Sasa wale wanakukatia sasa ni wadogo ama ni wababa?
With wrong motive.
Wrong motive. Hata ikuwe right. Tuseme mbaba wife yake alidai, anataka kuwa kama second wife nini nini nini, but una notice that was not your first choice.
Yes.
Ndio maana kuna good na kuna pleasing na kuna perfect will of God.
Perfect. Wow.
Once umejificha kwa Mungu atakwambia this is the perfect time, enda, move, move now, move, strike now.
Strike.
Wakati kings walikuwa wanaenda kwa battle, kila saa prophet lazima angezungumza.
Yes.
Aseme msiende, msiende, relax, relax, relax.
Ama muende.
Saa hii endeni.
Wow.
Wakienda wanashinda. Kila kitu kwa maisha iko hivyo. Kuna wakati Mungu atasema relax, tulia, tulia, tulia Pitson, Aya, sasa enda. Lakini sasa kama uko aligned na Mungu, si unatumia market strategies. They will always fail you. Mungu ako na njia ya kufrustrate hizo market strategies.
Automatically.
Ndio yeye akuwe Mungu.
Ndio abaki kama Mungu.
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu.
I get it.
Yeah.
Okay, let's talk about another season, maze. Kuna season ya kusota. I remember ukiwa mdogo, ukiwa pale Eastleigh, your father was a pastor, akicheza, akikuachia gita ucheze, akienda kupreach kwa streets za Nairobi.
Right. Yeah. Yeah.
Una get?
Yeah.
That time mlikuwa mko down sana.
Right.
Then there was a season ikakuja Lingala ya Yesu ikahit sana.
Ikahit.
Ukapata kikitu, bro.
Kitu kikubwa.
Kikitu. Ulikuwa unashika mamilioni.
Yeah.
Then hiyo ika.
Ikakuja tena star ikaanguka.
Yes.
That should tell you, and that's my testimony, na iko out there, kila mtu anaweza enda aangalie kwamba kuna wakati tulikuwa chini kwa maisha, wakati tena zikakuja mingi, wakati tena sasa hatukuwa tuna prepare for the next season.
Yes. Yes.
Hatukujua wakati tuko kwa hii umaskini, kuna wakati hii pesa itakuwa mingi, na hatukujua wakati iko mingi, kwani utakuwa na hit song milele na milele na milele?
What you're supposed to do. Hapana. There's never.
Kwani we ni nani bwana? Si kuna wengine watakuja.
Yes.
Hatukuwa na hiyo ujanja ya kujua sasa ndio hii na tujipange hivi, unaelewa? So ndio maana tuko hapa kuambia seasons come, seasons go. Submit your life to the Lord, he will tell you what to do.
Wow. Hapo tu kidogo because kuna watu wengi sana sahii as they're watching this show, their lives are going to change because this is show, this is an altar.
Right. It is.
Hii ni altar na wewe wenye una watch, your life is going to change.
Yeah. Yeah.
Pitson, kuna time ulikuwa na do.
No. Right.
Kuna mistakes zenye ulido na I don't want my viewer to repeat the same mistake.
Yeah. Yeah. Yeah.
What maybe because you already mentioned, so unaweza mention too, then help.
Yeah. Mimi husema hivi kwamba a small man with a big life, failure is guaranteed.
Small man with big life.
Small man with a big life, failure is guaranteed.
Utadunda.
Big men with a small life, discouragement is guaranteed. The only people who are going to experience great, great success hizi miaka zinakuja ni big men with big lives and big responsibilities.
Big men, big lives, big responsibilities.
With big responsibilities.
Wow.
Why do I say that? It's because mimi wakati nilikuwa na a big life, I was a small man. Na simaanishi mwili, namaanisha mtu wa ndani hujamfeed.
Capacity.
Yesu alipata stature. The word stature ina come from the word status. It means wewe ndani, wewe usha grow.
Na si status ya WhatsApp, usiconfuse please.
Na ni status ya life, we mwenyewe uko ready kukuwa ushered into that glory. Umeja. Sasa mtu ananielewa ni mtu aliwahi toka bed sitter akaingia 5 bedroom house na zile vitu za bed sitter hazitoshei.
Hazitoshi huko.
Yani ikisema the glory ana understand hiyo ni nini. Hizi vitu zake hazina glory ya ile nyumba. Pengine ametoka Pipeline, ameingia Runda. Sawa. Sasa ile kitanda ana realize kumbe haifit huku.
Hata haiwezi toshea.
Haitoshei. Hata ikitoshea haifit, hai match.
Hiyo ni takataka huko. That is a fact.
Bas, that's a fact. Kuna sasa hiyo ni example ya nyumba. Kuna venye maisha ya mtu kuwa hivyo. Wewe ni bedsitter ndani. Unataka maisha ya 5 bedroom house. Hiyo ndio kitu mimi naita living beyond your spiritual means.
Wow. Living beyond the spiritual means.
Sasa hiyo wewe unataka, we dream zako ni kubwa lakini wewe ni mtu mdogo. Nimekwambia failure is guaranteed. So what do you do? Become a big person. How do you become a big person? Read the word of God. Pray. Meditate.
Wow.
Read the word of God. Pray. Meditate.
Meditate.
Get a mentor. Get a fellowship that you can work with. Jamaa anaanza kuwa mkubwa, your spirit man. Your spirit man anaanza kuwa mkubwa.
Ndani.
Wakati watakuita Mihona, kuja ukuwe CEO wa hii kampuni, you are ready. You are ready.
Wow. I like it.
You are ready because your spiritual man is big. Wakati secretary anapita pita hapo, atakushtua? Hakushtui?
Hawezi. I have stature, bro.
Uko na stature na wisdom. Wakati pale kwa ofisi kutakuwa na deals za billions, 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 zitakushtua?
Chafu. Haziwezi.
Wakati tenda zinapeanwa unaitishwa hongo za billions na hutaki kutoa, utatoa?
Sitoi.
Why?
I have built the capacity.
Stature.
Wow.
Na hakuna kitu inakushtua. Pesa haikushtui, beauty ya wanawake haikushtui. They become your sisters. Hata the most beautiful ukimwona unamwambia, "Sister, I'm praying for you."
Because hata yeye atafuti tu wanaume, anatafuta mtu ako na value. Once you add that value to them, you go beyond the beauty.
That is it. Wow.
Mnaanza ku sasa you live in a world where you add so much value to the world.
Wow. Wow. Bro, hapa unajua as we are coming to the end of this one, people are watching.
Right.
Okay? Na kuna msee mwenye ako chini saa hii na kuna mwingine ako juu.
Right.
So kuna hiyo balance yenyewe msee mwenye ako juu, unajua kuna mtu mwenye akupitia hii life ya huku chini.
Right.
Musa kileleshwa saa hii alivuka tu akakuja Runda.
Right.
Na get alisomea majuu ako hapa.
Yeah.
So mse akiwa CEO, mtu akuja mwambie, imagine sina fare, nimefungiwa nyumba.
Yeah. Hana fare.
This is stupidity.
Haelewi.
What are you telling me? You don't have fare?
I know.
Maze.
Lazima ukuwe na a changed philosophy about pain. Yeah. Pain introduces you to yourself.
Pain introduces you to yourself.
Pain introduces God to you.
Wow, I like it.
Pain brings out your best and pain shows you your limits. Kama hatungekuwa na pain, Mihona, tungekuwa tunasimama hivi kwa shower unajichoma tu. Skin inamwagika tu na ujui. Ama unapika ugali unachomeka na ujui. Sasa pain inakuonyesha limit. Unafanya ai, hey, huko si, hapo sitapita.
I get it, sir.
That's the work of pain. I pity the people who've not been through pain because they don't have character. Yeah, hawana character, hawana character.
Kabisa.
Hawana character kabisa kabisa kabisa. Pain inafanyaga mtu anakuwa mhumble. Mi ukiniambia una fare ya 30 bob na understand.
Ushaipitia hapo.
Nishakuwa yani sina mbao na niko kwa nyumba, sina mbao nifike tao, wakati hata kufika tao ilikuwa mbao. Sasa I think ni 100 or something.
Yeah.
But hauna kabisa hata lunch una nishako kwa hiyo life. Mtu akiniambia yenyewe ukweli sina, naelewa.
You understand.
I understand. Na mtu akiniambia I'm going through this season and this season, namuelewa. Unanipata?
Wow.
Because pain built my character.
Wow.
Yeah. But watu hawapendi pain, they are always running.
So beautiful. Shortcuts ni mazuri ndio uomoke.
I'll give you a statement. Every vice in the world, every vice, when niambie ni gani ama gani, every vice in the world was someone trying to go round pain. We nitajie yoyote, prostitution. Inaweza kuwa kuna wale ndio walikuwa molested nini nini nini, but si kuna wale wamekuwa molested ati bado wakarise. Huyo ni mtu anajaribu kuhepa ka pain fulani. Akika face atatoka out of prostitution.
Wow.
Gambling, mtu anajaribu kuhepa pain fulani.
Shortcut ndio apate dua haraka haraka.
Shortcut. Stealing, mtu anajaribu kuhepa. Everyone who's not ajafika mahali anasema kama ni pain ikuje, lakini Mr. Compromise, atafanya vices.
Wow.
Atafanya. Failure is guaranteed.
Wow. Maze, that is so the wisdom from Pitson hapo.
Yeah.
Tukimalizia tu, there's the beauty of this season.
Yeah. Right.
Nataka tu tuzungumzie as we finish. The beauty of especially hiyo time yenye msee ako chini, alafu ndio so that wakati ambapo you rise to this season of abundance, you have the capacity that you have the starch that we mentioned.
Right. Yeah. Yeah.
The beauty of the same.
The beauty of now mtu akona stature na amerise.
Yes. Yes.
Impact.
Impact.
Wacha nikupaintie hii picture. If you're a small man with a big life, failure is guaranteed. If you're a big man with a small life, discouragement is guaranteed. If you're a big man with a big life, with big responsibilities, impact is guaranteed.
Big life. Impact.
Because you're not overrated. Watu wanasema Pitson, Pitson, lakini ile siku atakumeet ana realize, no wonder they told me about Pitson. He has the stature to handle this.
Yes. Wow.
Impact. Ukiangalia hivi, uangalie uone nyimbo ambazo nimeandika, nafurahi, I sleep peaceful.
Wow.
Ukiangalia uangalie uone people I have mentored, you sleep peacefully. Impact.
Impact.
You bear fruit. You bear fruit. Sasa kuna watu hawabei fruit. They are raising no one, helping no one, going no one, nowhere.
Very famous.
Tunawajua, hatujui nyimbo zao.
We know them more than their songs. The impact.
Wamepush brand. Brand unaweza push hata Instagram ama wherever. But kitambo kumbuka tuliwajua nyimbo zao, hatukuwajua wao.
Wow. Hey.
Wow.
Tuliwajua wao.
Tulijua nyimbo zao, hatukuwajua wao.
Nyimbo zao. Wow. Sasa hii ndio tunawajua wao.
Saa hii ndo tunawajua wao.
How do you describe that?
Wow.
Wow.
Wow. Hey, Yesu ni Bwana. Imeingia.
But sahi tunawajua, hatujui nyimbo zao wala kazi yao.
Wow. Hey.
Hatuoni matunda.
Fruits, matunda.
Hakuna matunda, hakuna impact. So jamaa akipita tao utaona yenyewe huyu ni jamaa namjua. Kazi yake hujui. Ukiulizwa huyu ni nani? Ah, huyu ni so and so. Ukiulizwa yeye hufanya nini Nairobi? Ah.
Ye, huyu msee ni mnoma huyu msee.
Huyu msee hukuwa tu. Hatujui, hatukujui. Jesus alisema mti isishoot video kutuambia hiyo mti ni gani. Akasema hiyo mti isiandike kitabu kutuambia about hiyo mti. Akasema hiyo mti isifanye interview kama mimi kutuambia about hiyo mti ati identity yake. Alisema mtajua hiyo mti kwa matunda.
Kwa matunda. Wow. Wow.
Hata mti ikisema hapana, mimi natoanga avocado, ngojeni season. Ngojeni season.
Kama itatoa avocado.
Itatoa pilipili. Alafu mjue, ah, kumbe ilikuwa inajichocha.
Ilikuwa inajichocha. Wow. Your final words maze kwa mtu wa Life Garage hapa na watch maze tu anapitia noma sasa msee hata amefungiwa hao.
Yeah. Right. Right.
Anatusi Mungu anataka kujinyonga basi.
Sasa iko hivi, your philosophy of pain lazima ichange pia. Usipende sana maisha rahisi tambarare. Hiyo pain inakuja kukufanya a better person. Hiyo pain inakuja kukufanya a better person. Kama uko na biashara wana threaten kui-auction, fanya hivi, tafuta cameraman wakati hiyo siku una auctioniwa hiyo. Tafuta cameraman apige hiyo auction. Ukiandika kitabu yako ya how I was auctioned and I became a billionaire, weka zile picha pale.
I was
Yeah. Wakati caretaker amesema nyumba yako atafunga, fanya the same thing. Chukua simu yako, ngoja ile siku anakuja na vifuli ngapi? 4.
Nne.
Piga zile vifuli picha. Sawa?
Na upige nyumba picha.
Na upige nyumba picha. Wakati tuta launch nyumba yako Runda, praise the Lord, tuonyeshe zile picha.
Wow. Amen.
Tuonyeshe. Lakini usiseme mimi siwezi kubali kuauctioniwa.
Wow.
Sasa testimony yako tutajua aje? So allow yourself to be auctioned. Allow yourself nyumba ifungwe ulale kwa beshte yako 3 months. Yangu mimi isha happen like that.
Wow.
Allow yourself hata ufukuzwe hata college. Na unaona hiyo letter ya kusema usirudi Monday, piga picha. Iweke tu kwa email mahali. Siku moja, siku ile utakuwa na shule yako, college yako ambayo watu wanakuja kusoma. Utatoa ile barua. Useme nyewe nilifukuzwa. Sasa watu hawataki kusikia hivyo. They see now, they don't see later. They see now. Wanaona hiyo sasa ya leo ndio siwezi mi nataka ya leo.
Noma. Wanazushia Mungu mazi.
Nataka ya leo. So allow yourself to be auctioned. Najua hii gospel hawapendi, hata wasemi amen. Mahali wako hawasemi amen.
Hawezi. Sema tu sijali.
Allow yourself to be auctioned. Wacha nyumba ifungwe, wacha huyo boyfriend akuache, wacha huyo girlfriend akuache. It is okay. One day, one day you will look back and say, like David, it was good that I was afflicted.
It was good that I was afflicted.
It was good. Because I learned your decrees. Even though David anasema in the book of Psalm 119, it was good that I was afflicted.
Yes, Psalms. Yes.
All of us will say that at some point. So tusipende tena ati sasa juu nyumba itafungwa, sponsor. Juu biashara itafungwa, una bribe. Si ifungwe bana.
Juu huna option now.
Wacha ifungwe bana. Wacha ifungwe Mr. Bribe, wacha ifungwe, piga picha. Waki auction vitu zako, piga picha.
Wow.
Siku moja wakati tuna launch biashara yako multinational, you will show us those pictures. Those are the stories that this generation must hear. Lakini wakiona Pitson leo kidogo jugu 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 Range Rover, kidogo jugu jugu nyumba.
Hata tujui umetoa wapi.
Bana, you don't know my story, so I don't inspire you. Yeah.
Unanitisha tu na kunifanya mpaka nilikuwa na stress man.
Na kiburi. Na kiburi nakuja na Range Rover, vuruga nini, hamjui story yangu. Lakini mkiona progress, muone ala, ala, Pitson ametoka bed sitter, ala, ameingia 2 bedroom, ala, sasa nasikia ako 4, ala, sasa tunaenda launch ya nyumba yake. You get inspired that it is possible. Yeah.
But the problem is umse ukimwambia ile vitu umepitia, the pain.
Yeah. The pain, The pain.
Hata watakangi hizo story.
Me, I don't study people by their fame. I study people by their pain.
Wow, you study people by their
What have they gone through? Ni nini hiyo Wanasema ni nini wanafanyanga, because usiku hawalalangi 8 hours. I can guarantee you, mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye ana bear fruit usiku alali 8 hours.
8 hours ni mingi.
Ni mingi, ana share. Atalala 5, hizi tatu kuna kitu atafanya. Na ni kitu ya ku add value. It could be wisdom value, it could be spiritual value, it could be financial value. Lakini kuna kitu atafanya na hizi 3 hours.
3 more 3 hours. Wow, that's so beautiful. So mtazamaji, umesikia vizuri sana from the legendary himself Pitson, the beauty of the, I mean, the seasons. Wakati ambapo you are going through challenges maze, there's time for everything. Kuna time utaomoka, but there's beauty of you telling people that story. Venye Pitson tumesikia story yake, venye ilikuwa na ako sasa hivi, that is so beautiful. Kwa hivyo wacha tukiweze kuendelea na show. This is Life Garage, Mihona Kenyanized, I was born to make Jesus famous. Tunarudi na short while.